Sajili tarehe 3 uje. Aya tarehe 3 uje. Aya Simba Day. Simba Day. Aya tarehe 3 uje. Uone tunasajili tarehe 3 uje. Mcheza kucheza na Simba.
Sasa hizo raha huwa zinapatikana Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba ukikosekana umekosa raha ya dunia hii, na raha ya dunia hii ni wewe mwana Simba kwenda kushiriki tamasha la Simba Day. Lakini kabla ya Simba Day tunakuwa na wiki ya Simba. Wiki ya Simba safari hii itazinduliwa rasmi tarehe 24. Sogeza maiki watu wasikie. Kwa hiyo mwenyekiti na viongozi, hakikisheni tutakapotangaza uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 20, hiyo la watu kupata raha tu, ni tukio la watu kufurahia tu, ni tukio la watu kuenjoy Simba yao. Kuwa Simba ni neema kubwa mno. Kuwa Simba ni jambo la baraka mno. Kuwa Simba ni jambo la kumshukuru Mungu. Hii ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Kuna timu watu wameiba timu ya watu. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Yaani wana Simba, hii ndiyo mali yetu. Lakini kuna timu hapa mjini kesi yao iko mahakamani, timu imeibiwa. Wewe huoni hatari? Watu hawana haya mpaka wanaiba timu ya watu. Waogopeni sana watu. Kama mtu anaweza kuiba timu ya watu, huyo mtu hatari sana. Lakini kurujuani itafanya kazi, timu ya watu itarudi. Na mzee Dalali, hakikisha unamsaidia mzee mwenzako, mzee Magoma, apate haki yake. Ile timu ni yake. Wahuni wamwibia. Hatuwezi kukubali uhaini. Ndugu zanguni, jambo la msingi hapa, tarehe 3 tunakwenda kuona silaha zetu za moto. Tarehe 3 tunakwenda kuona wachezaji wetu wapya msimu huu. Tarehe 3 tunakwenda kushuhudia mashine za Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru. Mwaka huu tumefanya usajili wa maana mno. Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa ufupi ni kwamba tumesajili timu ya kwenda kucheza UEFA. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa balaa mno, ni wachezaji wa kiwango cha hatari mno, ni wachezaji ambao wanakwenda kuitafuta rekodi ya mzee Hassan Dalali ya Simba kumaliza ligi na kuchukua ubingwa na kupoteza hata mchezo mmoja. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports msimu huu ni wachezaji ambao wanakwenda kutufuta machozi, ni wachezaji ambao wanakwenda kutuondolea mateso ambao tumekuwa nayo misimu mitatu, ni wachezaji ambao wanakwenda kurejesha heshima ya mnyama, na ndiyo maana tunasema mwaka huu ubaya ubaya ubwela, udugu mala. Mwaka huu tunakwenda kufanya balaa kubwa. Maandalizi ambayo yanafanyika pale nchini Misri ni maandalizi kabambe na bab kubwa mno, ni maandalizi ya kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa maana kweli kweli, kuanzia umri wao kuja kwenye viwango vyao, ni wachezaji ambao wanakwenda kutupa Simba mafanikio makubwa mno.
Yetu hatujajaza wachezaji wazee kama watumishi ama hatujajaza wachezaji wazee kama wazee wa baraza la usuluhishi la mahakama kuu. Simba Sports Club tumejaza wachezaji, kwanza ndio umri sahihi wa kucheza mpira, miaka 21, 22, 23, 24. Mzee sana kwenye timu yetu ni Mzamiru Yassin, ana 24 na nusu. Waliobaki wote ni watoto wachanga wachanga, umri sahihi wa kucheza mpira. Wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kucheza siku 3 mfululizo bila kuchoka wala kunywa maji, kwa sababu umri unawaruhusu. Haiwezekani una timu ya wachezaji wazee kama madereva wa malori. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao ndio umri sahihi wa kucheza mpira. Wakisha staafu Simba Sports, wakitimisha miaka 37 ndio tunawaachia wanakwenda nyuma mwiko.
We Simba ina ngoja nidhani nitambe. Aya Simba hii mwezenu unangoja nitambe. We ina 21, ina 22, 23, 23, ina 21. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na
Na yote haya yataonekana tarehe 3 ya mwezi wa 8, na balaa kubwa zaidi litaonekana tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwanza tarehe 8 ya mwezi wa 8 Hassan Dalali atakuja kuambia siri yake. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndiyo siku ya Simba Day kiasili. Kwa ufupi ni kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Simba Day. Tutaamua sisi tunazika ama tunasafirisha. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 sisi ndio tutakao tunachemsha ama tunampika hivyo hivyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukutane hapo. Wana Simba makumbusho, hakikisha unahudhuria kwenye Simba Day. Tukimalizana na Simba tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenda kufanya jambo ambalo tunakusudia kulifanya mwaka huu. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu, msimu huu, timu yetu badiliko makubwa. Badiliko la kwanza ambalo tumelifanya ni kuhakikisha umoja ndani ya timu yetu, na ndio maana unamuona Hassan Dalali yuko hapa, na hayuko hapa tu, popote walipo wana Simba, Hassan Dalali anazunguka kwenda kuzungumza na wana Simba, anazunguka kwenda kuwahamasisha wana Simba, anazunguka kwenda kuhubiri neno nguvu moja, yeye pamoja na wana Simba wenzie. Nimeona hapo Stazi Masudi, kazi kubwa ambayo wanaoifanya ni kuhakikisha wanazunguka Tanzania nzima kwenda kuhubiri neno nguvu moja. Ndugu zanguni, ili tuweze kupata mafanikio ni lazima tuishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Lazima wote tuzungumze na kuimba neno moja, Simba Sports Club. Kama DJ unanikata steam. Kama kila mtu atakuwa anazungumza lake, kama kila mtu atakuwa na ajenda yake kichwani, ni rahisi mno kupoteana. Lakini tukisimama sawa sawa wana Simba, tukaunganisha nguvu ya matawi, nguvu ya mikoa, nguvu ya kila mwana Simba, hakuna mtu yoyote anayeweza kuisumbua Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wewe DJ Kamaindi, hii moja imezima. Wewe mnaweka betri sawa sawa. Mashine na inayo kimkabidhi maiki mashine ya kuongea, hakikisha betri iko full charge.
Yes.
Unaita baa mbili zitakatika tu. Simba ipate mafanikio, ili Simba isonge mbele. La kwanza ni lazima wanasimba tukaungana kwa pamoja. Ni lazima wanasimba tukashikamana. Ni lazima wanasimba tukaheshimiana na tukasikilizana. Hapo tutapata mafanikio. Kwa hiyo timu yetu imefanya badiliko hilo la kwanza la kuhakikisha Simba tunakuwa nguvu moja. Tumekusanya watu wetu wote, tumekusanya kila silaha, tumemkusanya kila mwana Simba, tunachukua kila ushauri wa kila mwana Simba, tunaufanyia kazi kwa pamoja ili tupate mafanikio, kwa sababu kila mtu ana mchango wake na kila mtu ana ubora wake wa kuisaidia taasisi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tumewahusisha wana Simba wote kuhakikisha ya kwamba tunapiga hatua na mnyama anarejesha heshima yake. Lakini badiliko la pili ambalo limefanyika kuhakikisha mnyama anafanya vizuri ni kuboresha eneo la utawala. Hapo tumefanya babu kubwa kweli kweli. Mohamed Dewji amerejea kwenye nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Kwa hiyo hivi sasa anafuatilia jambo macho kwa macho kuhakikisha kwamba mnyama anarejea kwenye heshima yake. Na badiliko la tatu ambalo limefanyika ni kuondoa wachezaji wote ambao wasingeweza kutusaidia na kuleta wachezaji wapya ambao watakuja kutupa mafanikio makubwa ndani ya timu yetu. Kwenye hili eneo imefanyika msasa wa maana, na nyie mmeona wale wote ambao tulikuwa na mashaka mashaka na ubora wao tukawagonga thank you, na baada hapo bila kuangalia jina, bila kuangalia historia, ili mradi tumejiridhisha kwamba huwezi kutusaidia tena, tukawaswaga na tukaleta mashine nyingine mpya za moto zinazokuja kufanya kazi Msimbazi. Ndugu zanguni wana Simba, kazi yetu sisi ni kuwasaidia wachezaji wetu waweze kutimiza malengo yetu na hatimaye mnyama aweze kupata mafanikio makubwa msimu huu. Imani yangu na imani ya kila mwana Simba, msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Sioni timu yoyote ikija kuisumbua Simba msimu huu, na ndio maana tunasema msimu huu ubaya. Asanteni sana wana Makumbusho, nasubiri tuje tuzindue rasmi tawi letu hili, tufanye sherehe kubwa vibaya mno hapa, tule ubwabwa, watu wana Simba. Asanteni sana. Kuhusiana na jezi za Simba msimu huu, karibu Dasakina.
Ye wana Simba, ye wana Simba, ye wanangu mikono juu, mikono juu, wanangu mikono juu, mikono juu, shikilia chini mwanangu, cheza singeli, shikilia chini mama, cheza singeli. Haya, limbo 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 limbo. Wanangu wanaenda mbele, wanangu wanaenda mbele. Haya, mwanangu iko katikati, mizuka mipanda huyo. Mwanangu iko Kati mizuka imepanda huyo. Haya, Bedu ikapanda huyo, Sharifu kapanda, Makatani amepanda, Cheketu amepanda, Yamkela amepanda. Mwanangu anaenda mbele, mwanangu anaenda mbele, mwanangu anaenda mbele. Haya, mwanangu uko katikati, mizuka imepanda huyo. Haya, Kigoma kapanda huyo, mzee
Aya, tuitoe keki ionekane hapo kwenye kamera. Naomba kwa heshima na taazima viongozi wetu, baba yetu kipenzi Mzee Dalali na msemaji la CAF, naomba msimame juu muweze kukata keki hiyo kwa ishara ya upendo. Naomba wote tusimame huku, wenyeviti wa matawi wote tusimame. Tunakata keki hii kwa ajili ya kuwafukuza wazee, wachawi, wanga, Simba ipote. Makofi na vigelegele vingi sana. Ubaya, Simba, Simba. Sasa naomba dada Asha ukate vipande vinne tu vinatosha. Vipande vinne, kimoja na Sakina, kimoja atakula msemaji wetu wa kimataifa, msemaji la CAF, kimoja atakuwa mzee wetu Dalali asofungwa kwenye historia yake, na kimoja atakula mwenyekiti na katibu yake. Itakuwa inatosha kutoka na tupa nyuma ya muda. DJ wangu, wakati vipande vya keki vinaendelea, naomba nyimbo ya Simba nzuri. Baada hapo, kwa heshima yake anamlisha. Chukua kipande kimoja msemaji la nchi. Mlishe nchi wa madam. Anamlisha madam. Makofi na vigelegele jamani. Asante. Asante studio. Kwa heshima na taazima anamlisha dada mwingine. Ahmed Ally vipi? Sasa naomba wana Simba makofi wote. Kwa heshima na taazima, semaji la nchi, semaji la Afrika kutoka Simba Sports, naomba choma kipande kimoja, mlishe mzee asofungwa miaka yote, mwana historia yake hapa nchini Tanzania, mzee wetu kabisa, Sisi Dalali. DJ kama sirikise.
Oh, naipenda Simba.
Makofi na vigelegele.
Wana Simba.
Asante. Asante studio. DJ. Asante studio. DJ. Kwa heshima na taazima, DJ tulia basi. Kwa heshima na taazima, mzee wetu mzee Dalali, huu umesema Ahmed Ally umemlea mwenyewe mikononi mwenu. Huyu ni mwana Simba kweli kweli. Basi kwa heshima na taazima, naomba mlishe mtoto wako keki kwa ajili ya upendo. Mwambie mtoto wetu tumekupokea, uendelee kuisemea Simba kwa mazuri. Anoipaga Simba kwa mabaya, basi kuwa kweli kweli, simama imara. Studio, msindikize mzee, amlishe mtoto wake. Anaitwa Semaji la CAF Ahmed Ally. Studio, makofi na vigelegele.
Naipenda Simba.
Asante. Asante. Baada ya msemaji mkuu kula keki, msemaji la CAF na mzee wetu mzee Dalali asofungwa mwana historia yake kula keki. Basi kwa heshima na taazima, wa mwisho kula keki atakuwa ni mkuu wa matawi, si ndio? Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, si ndio? Mzee wetu pale. Aya, naomba mheshimiwa.